Vipimo vya mapema ni baadhi tu ya vitu ambavyo vinafaa kuangaziwa ili kuhakikisha kwamba vita hivyo dhidi ya saratani vinaweza kutambuliwa, na ni miongoni tu mwa nguzo ambazo zitaweza iwapo ile afya ya matibabu kwa wote ama kwa ukipenda UHC itaweza kutekelezwa kikamilifu, itaweza kufanikisha mambo kama hayo. Lakini je, unadhani kama taifa tumepiga hatua kuhakikisha kwamba mtu anapokwenda hospitali pale vijijini, eneo lolote ambalo yuko, anaweza kufanyiwa vipimo vya kutosha na kuweza kubaini ni nini anachougua kwa wakati ule?
Mara mingi kwa sasa vile tulivyo ni kwamba ukweli mahospitali zetu katika zile zahanati ambazo ndizo nyingi, utapata kwamba hawana huo uwezo wa kutathmini wengi, lakini kuna wale wako sensitized, especially kama cervical cancer wanaweza fanya vipimo, breast cancer wanaweza fanya vipimo, prostate cancer wanaweza fanya vipimo, kwa sababu hizo kits zipo za zile ambazo zinawezesha. Lakini pia unajua kupambana na hili janga ama kwa mfano hili tatizo la kansa ni kwamba tuweze kuwa wale ambaye ni maafisa wetu wa afya, wale ambao wako katika viwango hivyo vya hospitali waweze pia kuhamasishwa ni jinsi gani wanaweza kuwa na high detection ya ugonjwa fulani kutokana na complaint zile mgonjwa anazo kuja nazo, ili kusudi tuweze kuwasaidia kwa mapema. Mara mingi kwa sababu tunazidiwa na wale wagonjwa ambao wamekuja, ama kwa wakati mwingi hatuna hata wale ambaye ni maafisa tabibu ama madaktari katika viwango vya mahospitali ya chini, so inakuwa tatizo kubwa kwa sababu wale wengine wanahitaji kuelekezwa. Maafisa tabibu wakiwepo, hasa wale ambaye wana uelevu juu ya hili, wanaweza kusaidia. Kwa hivyo sasa nasema kwamba nimeona na nimeweza kusoma manifesto ile ya Kenya Kwanza, vile ambavyo wameweza kusema kwamba wanataka kuwekeza katika mahospitali ya chini ili kusudi waweze kusaidia sana katika kinga, licha ya kusubiri watu kuugua kuja, kwa sababu kubwa ya kuwa na huduma za afya si kusubiri watu kuwa wagonjwa, ni kwa ajili ya kukinga watu na wasaidie kuishi maisha ambayo yako sawa wakati ambapo bila magonjwa. Lakini pia magonjwa yanapokuja uweze kuyadetect ama kufanya early detection, early diagnosis, na uweze kuanzisha matibabu kabla ya complication, ili kusudi uzuie gharama, kwa sababu inapokuwa imecomplicate inamaanisha kwamba utahafu kwenda katika mahospitali yale ya juu sana ambayo gharama ni ya juu. Ukiwa basi umefanyiwa detection hapa chini na kupata kwamba haijaweza kuendelea, basi pia matibabu inakuwa gharama yake ni ya chini. Prevention, iwapo basi utakuwa umeelekezwa jinsi gani ya kuweza kufanya na kuweza kujizuia na huu ugonjwa, ni jinsi gani utaweza jua kwamba kuna dalili zinajiwakilisha. Hiyo ni muhimu sana kwa wale sasa wananchi wale ambao wanakuja kutafuta usaidizi katika hospitali yetu. Kwa hivyo ni kila kitu, yani kila mtu anahitaji kuhusika kwa ajili ya haya, na pia vyombo kama hivi vya habari kwa ajili ya kuhamasisha Wakenya kujua kwamba ni wakati gani, kwa sababu ugonjwa unapokuja pia unakuwa umekukatisha tamaa ya kuishi, na pia kwa sababu ya ile ambavyo tumeweza kujua kwamba asilimia kubwa wanaaga. Kwa hivyo watu hata kuacha kazi, wengine wanaingilia vileo kwa sababu hawana matumaini ya hiyo, na pia hawana uwezo wa kuweza kuchukua madawa.